Asante sana. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea kuwa wazima na afya njema. Sisi kama Zanzibar Heroes, mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Super Eagles Nigeria tunaochukulia kwa ukubwa wake, kwa sababu kwetu sisi ni fursa adhimu ya kuweza kuendeleza timu yetu kama timu ya taifa, lakini vipaji vya wachezaji, na ni mechi ambayo kwetu tunachukulia muhimu mkubwa sana ili kuonyesha Afrika na kuonyesha dunia kwamba Zanzibar tuna timu ya taifa Zanzibar Heroes ambayo wako wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu na kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa popote pale Afrika na duniani kwa ujumla. Kiukweli sisi tumejiandaa kiufundi na kimbinu. Kama unavyofahamu, mechi hii ni kubwa, tunacheza na timu kubwa Afrika, ni moja kati ya majiant ambao watakuwa wanajitayarisha kwa ajili ya michezo ya CHAN. Sisi kwa upande wetu kama Zanzibar Heroes, pamoja na changamoto ya kuwakosa wachezaji mahiri kina Faisal Salum, Ibrahim Bacca, Yakub Suleiman goalkeeper, Mudathir Yahya, Shehani pamoja na Ibrahim Hilika, bado tunao hazina kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kuliwakilisha taifa. Timu ambayo itashiriki kesho katika mchezo dhidi ya Nigeria, tutamkosa captain tu wa timu Faisal Salum, lakini wachezaji bado wako wale wale ambao tuliwatumia katika mechi zilizopita katika Mapinduzi Cup na sisi kuibuka kwa mabingwa. Kwa hiyo tuna historia nzuri na niseme tu morali ya wachezaji iko juu, kwa sababu hii ni fursa adhimu kwetu. Sisi tuna take serious hii mechi kama Zanzibar Heroes, hatuna cha kupoteza. Kwetu sisi kesho ni ushindi, na niwaahidi Wazanzibari wanaopenda michezo wote wafike uwanja huu wa Mao ili kuja kuiona timu yao dhidi ya mwamba katika Afrika, bara letu la Afrika dhidi ya Nigeria. Ni matumaini yangu kwamba Wazanzibari watafika kwa wingi na sisi tunaahidi ushindi kwa matayarisho ambayo tumefanya, pamoja ni kwamba ni siku chache, lakini bado vijana wetu walikuwa wanashiriki katika michezo hii ya Yamle Yamle Cup. Kwa hiyo tumewakusanya muda mfupi, lakini tumefanya matayarisho yale ya juu. Niwaaminishe na niseme kwa imani ya kitaaluma ambayo tuko nayo, tunacheza na timu ya Nigeria. Makocha tunawaheshimu, benchi lao la ufundi, wachezaji tunawaheshimu, lakini tunaamini sote tuko chini ya shirikisho la mpira barani Afrika. Kama walimu tunasoma huko huko. Sisi Zanzibar kwetu kesho ni ushindi tu.
About our preparation, we start 2 weeks ago by first camp in Ikenne near Lagos. So we did work a lot, a lot physically and tactically and of course technically. And now we continue our preparation here in Zanzibar. Thank you for welcoming again. Thank you very much, coach. Thank you very much.